Lakini Petit Mani kala kanzu kubwa kama mwezi mtukufu vile. Mambo vipi?
Bana ni aje?
Uko vizuri?
Kama kawaida.
Safi.
Fresh kabisa.
Upo leo kwa binti yetu.
Niko hapa kwa binti yangu.
Ehe, kwa binti yako. Hebu niambie, binti yako vitu gani ambavyo umemuhusia sana wakati anaingia kwenye haya maisha mapya?
Unajua safari ya ndoa ni ndefu. Na kuna vitu vinahitajika ni kwenye ndoa kama uvumilivu na kumtii mwenzake, umeona? Kwa hiyo hiyo ni moja ya vitu ambavyo mimi nilikuwa namsihi sana kwamba umeingia kwenye maisha mapya, unatakiwa uachane na vitu vyote sasa. Wewe uwe unaijali familia yako, unamjali ni mume wako, na unazingatia vitu, ushauri uliotoka kwa wazazi wako, kwa mama yako na watu wengine wote, umeona? Kwa sababu safari ya ndoa ni ndefu sana kama nilivyokuambia. Sare inahitaji ni uvumilivu, kuna mambo mengi, changamoto nyingi, maugomvi, vitu vya kawaida kwenye ndoa.
Hivi ukimpa somo labda Paula, mahusiano yakiwa kwenye mitandao na mahusiano yakiwa private watu hawayaoni, una somo tosha pia la kumuelewesha. Unamuelewesha nini hapo?
Unajua ni kila mtu na maamuzi yake ni kwenye mahusiano. Kuna mtu anapenda mahusiano ya public na mwingine anapenda ya private. Kwa hiyo sijawahi kumuuliza ni swali hilo, lakini kwa mimi namsihi angefanya mahusiano ya private kwa sababu hivi kashaolewa, sisi tumejua hivyo tayari, lakini angefanya sasa private wa maisha yake ambayo yanaenda ni kuendelea kama mimi nilivyofanya maisha yangu. Ukiniona kwenye ni mtandao maisha yangu kwa hivyo, lakini huwezi kuniona kila sehemu nafuatana na mke wangu. Kwa hiyo kuna sehemu ambazo naweza nikaenda na mke wangu na kuna sehemu nyingine yeye hawezi kwenda, mimi nakwenda mwenyewe kama mimi kwa kumwakilisha yeye. Kwa hiyo mimi kwa nafasi yangu mimi ningemwambia ni Paula kwamba mahusiano yake yeye angeyaacha mambo ya harusi baada ya kupita, angesimama kwenye ni mstari wa kujali familia zaidi na vitu vingine vinavyomhusu yeye na mume wake.
Basi mimi nisikuchoshe Petit, tukaendelee kukaa. Leo ni siku ya Paula, tunapiga stories za Paula tu. Mambo mengine siku nyingine.